So nikamwambia, manze, mi siko comfortable na hii mboka.
Mhm.
Naweza tamani sana nirudi home, at least nifanye something different ama nitafute kitu ingine ya kudo.
Mhm. Mhm.
And yule manager akanipeleka tu kwa room, akakuwa tu frank na mimi, akanishow like, hapa hivi umekuja kudo scam, naona, na nisha kununua, so it's either you do what I want or I do what I want with you. Those are the two options zenye alinipatia.
So hello guys and welcome to Touch Digital TV. My name is Amina Hussein and you're watching Sips and Soul, where we share, feel and also connect with human interest stories. So news reaching our desk today early in the morning is, unfortunately, we've lost one of our giants, our political giant, that is the former Prime Minister of Kenya, Raila Amolo Odinga. Rest in peace. The news just came in. He died. He succumbed to heart attack. May he rest in peace because he fought for us, because what's Kenyan politics without enigma? So without further ado, remember this is based on all human interest stories. That's why I needed to introduce that. We say RIP because at the end of the day, life is short. Na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. So let us dive in into our story today. We have a very, very interesting story. We have a young man, an entrepreneur. He's gonna introduce himself today in the studio. Aseme anatoka wapi na tujulishe yeye ni nani. Karibu sana ndani ya studio.
Yeah, thank you so much, manze, na appreciate sana.
Karibu sana.
Yeah, mi msee wa Kanairo.
Ah, vibaya sana. So naomba ujiintroduce, useme wewe ni nani, ndio pia crowd ama mwenye anasikia aweze kujua unatoka wapi na uweze kujitambulisha pia.
Yeah, naitwa Duncan Okindo. Yeah, na stay tu hapa hivi Kanairo. Yeah, mi nifanya tu shughuli zangu moja mbili tatu ya kujikimu kimaisha. So yeah, mi msee wa Kanairo.
Okay, Duncan Okindo, kijana ya Kisii, si ndio? Sawa.
Kisii ilikuwa necessary kweli?
Ii, ni wache.
Nikuache, nikuache.
Sawa sawa. Duncan alilelewa wapi?
Mi nimegrow Nairobi. Yani like maisha yangu most, but ushago kidogo, but si sana. Yeah, so niko familiar sana na Kanairo.
Okay. Sawa sawa. So uligrow mtaa gani na background ilikuwa inakaaje when you were growing up? How was it? Talk about it.
Okay, nimegrow Yole. Yeah, most of my nini.
1960.
1960 mazejo. Si unaelewa hizo maenzi za kitambo?
Yeah.
Yeah, about 1960 ukiambia msee unatoka huko. Yeah, so life ilikuwa vile fiti sana. Yeah, and then unajua mi ndio kama first born huko home. Yeah, so nimegrow nikiwa na responsibilities kadhaa. So kujipush hapa na pale, hakuna time ya kujinice, unaona?
Manze.
Yeah, so nimejipush Raima, Seko, pia nikafika kampo. Yeah, so ikafika to a point mahali imekuwa noma kidogo, like imefinyika sana. So lazima uangalie opportunities zenye zita kufavor.
Acha nikurudishe nyuma kidogo. Ukigrow pale mtaani, what did you used to see? Did you used to see violence, gun violence, ama for you it was more of at least ulilelewa Kayole ya juu, at least uko unaona hizi vitu zote?
Ah, mi nimelelewa Kayole ya chini kabisa. Yeah, 'cause okay, nimeona hizo stuff zote hizo, nimeinteract pia hata na wale maboys, unaelewa, mtaa. Yeah, as in nime go through hizo shit zote za mtaa.
Yes.
Yeah, so hata place nilikuwa na stay, nilikuwa na stay very low place. Yeah, but hizo si vitu zenye na focusigi nazo siku hizi, 'cause ni lessons tu kwa life.
Kwa life. Ni mlikuwa mnakaa na madhe na mzae mama pekee?
Yes. Most of the time nimestay solo. Like na masis ni nini, juu family kiasi sijagrow in a family ambayo iko stable.
Ah, yeah.
Yeah, mzee ako kando, madhe ako kando. Yeah, but nimetry kuibring together lately.
Okay. That is nice. And then it's not your fault. At the end of the day, don't blame yourself. Na kama kila mtu angekuwa na choose kwenye anataka kuzaliwa, most of us tungekuwa tumezaliwa place pazuri. But that's not your fault. Let's move on forward.
Yeah, sure. Yeah, so nimegrow, but okay, venye tu nimekushow venye nimegrow, nimefika, nimekuwa mbigi. As in kuna pia unaangalia, una way, unaangalia nini inaweza kuhelp in life.
Yes.
Unaona? So hapa kampo kujipush, mambo na fee, mabills pale mtaa.
Unaona, kusupport masis inakuwa noma.
Yes. So ndo ulikuwa unajitegemea like hadi school fees?
So mi nimejitegemea hadi high school, hadi nini, campus.
Nani alikuwa analipa fees high school?
Nimejilipia. Mi ndio nimejilipia. Kifika tu pale hivyo mtaa, like holidays. Okay, kuna high school sijasoma like the entire year like kwa shule. Napata na spend two terms ama one term saa zingine. Yeah, hizo siku zingine ni za kuhustle.
Na wazae wataki kubaji ama ni communication tu walicut na nyinyi wote? Ama ni wanaongeanga na nyinyi but maybe wajiwezi?
Niseme tu like hawako wanajiweza hiyo time. And then pia unaona wako apart, so unaget.
No, yeah. Inakuwa more complicated.
Yeah.
Yeah.
And then pia unaelewa wakati wase, okay, maparo wako kinda addicted kiasi na some stuffs, noma sana concentrate na familia.
Yes. Yeah. Yeah. And that's a very good lesson because most of the people when you wanna come from separated families, they're not the okay, ikwange ati you're not the same. Point ni you find out that this kwako challenge inakuwa more kwa sababu these two people are not communicating. So there's a way of talking to you to this one and this one, but it's not your fault. Mimi nasemanga tu hivyo. Like we ishi tengeneza yako.
Sure. Yeah, that's what I'm doing right now. Yeah, I'm working really hard like ku make sure like nimefind my own path.
Yes.
Unaona? Yeah, and again pia hata nikifind my own path, si ati naachilia the siblings ambao wananifuata.
Wow. You're a good firstborn. Continue. Pale campus
Yeah, campus pia nimejipush solo. Nimesoma Mount Kenya.
University.
Yeah, Nairobi branch. So nimejipush solo, naenda mwaka mmoja nje, narudi, najilipia fee, hivyo hivyo.
Ukienda hii miaka moja nje ulikuwa unafanya which type of job?
Yeah, nilikuwa nafanya tu hizi kazi ndogo ndogo. Nilikuwa na major na mambo na videography na photography. Yeah, and also mambo na maadverts, kutengeneza na get.
Yes.
Yeah, hizi ndogo ndogo za mabiz na pia like kazi zenye si permanent. Yeah, so ndio na kusanya kusanya ganji, at least narudi chuo kidogo, then narudi tena mtaa kwa hustle kiasi pale hivyo.
Okay. So sorry about that. Moving on forward sasa after campus, did you special uli graduate kwanza?
Nimegraduate like juzi juzi tu, like 2 years ago. Yeah, after a long stay at school.
So huku graduate, hukuweza kugraduate.
Niligraduate
Like umegraduate recent, see your time sasa. When you're supposed to be graduating you didn't. Ama?
when I was supposed to be graduating. In fact, kwanza hiyo siku yenye nilikuwa na graduate ndio siku sasa nilikuwa natoka Kenya.
Yes.
Unaona? Nilikuwa nafaa kugraduate kitu kama kesho hivi, alafu nika travel leo. So siku attend graduation yangu. Nilikuja tu kuchukua cert baadaye.
Na hii kutoka ukirudi, ukitoka ukirudi ulikuwa unaendanga wapi na unafanyanga which type of work? Like you used to go come back ama ilikuwa ni once? Ni kitu ulifanya once tu?
Kutoka zin
Ulikuwa umesema kuna saa ulikuwa unatoka campus unarudi. Ni kitu ilikuwa ina happen regularly juu una fee ama ni kitu tu wewe mwenyewe ulikuwa but maybe una juggle in between work na shule?
ni kitu sikuwa na fee. So wakati sina fee, lazima nijihustlie, kumbuka.
Yes.
Mi ndio najilipia stuff zangu pale mtaa, mi ndio nafanya mambo.
Una balance.
Yeah. So lazima uangalie like unatoa do wapi. Juu hakuna msee mwenye atakuja tu akupatie tu do ati wewe chukua pesa. Unaona?
Ukweli.
Yeah, so ukiona umefinyika like zile zenye ulikuwa umesave zimeisha, unarudi tena mtaa like unaangalia utafanya nini na nini ndio uraise hiyo do.
Yes.
Unaona? So unajua singebishana na wasee wenye wametoka kwa ubombe juu wanalipiwa na wazazi nini na nini, unaona?
Wewe unajilipia.
Yeah, so mi nilikuwa nafanya tu vitu zangu hata kama nimeachwa nyuma. Kuna wasee walikuwa wanakuja wananipata chuo wananiacha, una get, but no one understands my story.
Maskini.
So mi ndio najielewa, unaona?
Yes.
Yeah, so nikiwa siko shule na hustle. But pia hii mambo ya COVID pia kuna time ilikuja ikanigonganga sasa vibaya kabisa. Kukaa kwa keja, unaona?
Hujalipa food.
Yeah. Yeah. So ilinipiganga, I think hiyo the entire year nilikuwa tu nje. Sasa hata nashangaa nifanye nini. Kwanza hapo hata kidepression kilinigonga kiasi.
Maskini. Sasa na the landlord ulikuwa unamwambia tu akuwe patient.
Kuna time hiyo time ya COVID nimepata kashelter kidogo mahali hivi at least.
Nikajishikilia until COVID ikaisha.
Yes.
But again pia nilikuja nikakuanga msick, yeah, na hiyo COVID. Yeah.
Oh my God.
Nikakunywanga madawa like for 2 years hivi ndio nikarudi fiti.
Ulipata COVID?
Yeah, I mean get
Ulienda isolation hizo vitu?
Sikupelekwa isolation, but nilikuwa na hiyo stuff. Nikadungwa hizo mashindano zao
Ndio ukasikia sikia at least better tatu.
tatu.
Oof. Ah, boy child, boy child. Eh, kunoma.
Kunoma. Yeah.
Sawa sawa. Sasa tupeleke moja kwa moja how you now went towards the process of now I'm looking for opportunity. I'm not getting jobs in Kenya. I've studied, I'm graduating. Nataka sahii nikae chini nifikirie kutoka.
Yeah, sasa ni hapo campus. I think towards the end of my course. Yeah, nilikuwa tu nimekaa tu chini nikasema, ah, nimetry sana hapa yenyewe Kenya na naona still bado na struggle kiasi, na pia life inanipush kwa kona kidogo. So I needed like something ambayo itanifanya nikuwe able like ku sort out my bills na ku level up hiyo situation yenye niko, unaona?
Yes.
Kwa sasa unaona masiblings wangu wamekuwa big pia, wameingia seko, wengine wamemaliza high school, unaona?
Nani aliosomesha ama ni wewe tu? Ama ni God?
Okay, tuseme tu ni God, tuseme tu ni God. Yeah, cause ni hizi decimal schools tu, naenda unajibonga kwa principal ni nini.
Yes.
Yeah, so nikiwa tu hapo hivyo and I thought kutoka nje, cause pia nimeona mabeshte wametoka nje wengine na wana at least wana support mtaa, unaona?
Yes. Yes. Yes.
So nikaona that's another good opportunity. Pia nikiangalia like benefits nini na nini, nikaona it's something good, cause pia at that time pia nilikuwa kinda stressed, depressed, unaona? Vile nimeshow like mi nimetry ku bring my family back together recently.
Yes.
Yeah, cause ilikuwa part mzae yako solo, mkoro ako solo, naona masizi huko hivyo like wanahitaji hiyo lazy, yeah, unaget?
Hiyo ulezi ya the upbringing kitu kaa hiyo, yeah.
Yeah, so wewe ukijaribu kuileta mazee au uko hapo hivyo pia uko like stressed, unaona?
Alafu pia uko na responsibilities zako as a person. That's so nice.
So nikasema at least hata nikitoka nje nipige biz zangu tatu hapo hivyo, support mtaa, nifanye 1 2 3 ambayo itani help pia like ku sort out things. Ndio pia juu unajua pia mimi niko na projects zangu zenye nafaa kupush, yeah, in future zini help, unaona?
Yes.
So pia zilikuwa zinahitaji ganji, so nikaona hiyo ndio the best opportunity. Na pia juu nilikuwa nangojea pia nimalize kampuni graduate. I think sasa ndio nilikuwa naenda kugraduate, nilikuwa na pia itakuwa best ni graduate kabisa ndio nitoke, juu pia tena kwenda nirudi tena kwa daro itanipatia makazi.
Yeah, itakupatia kazi mingi, especially kwanza once ushaanza kuguza pesa. Kusoma inakuanga ngumu, but we try. Yeah.
Yeah. So hapo ndio like nili approach certain agent mwenye nilikuwa najua na naona pia like amepeleka wasee nje. Yeah, so nikam approach, nikamshow hiyo situation yangu venye kuko, venye na struggle na chenye nadai ku achieve at the end of it.
Yes. Yes.
So nikakuwa tu genuine na yeye, najua mi sijai travel. Yeah, juu namjua na nikaona nimeona amepeleka wasee, nikampatia tu trust yangu. Then akanishow like kulikuwa na
Ni mse, allow me to interrupt, sorry. Ni mse ulikuwa umejua for a long time ama ni mse tu ulikuwa unaambianga, ah, huyu anapelekanga watu Saudi, huyu ndo anapelekanga watu sijui?
nimeona akipeleka wasee, si ati naambiwa amepeleka wasee, najua
Na umereceive, umekuwa ukireceive, umekuwa ukiona hawa wasee wakisaidia familia zao ama ni kitu tu unajuanga anapeleka wasee?
naona akisaidia familia zao, wamefika wanasaidia familia zao, naget.
Oh, okay.
But sasa sikuwa najua kuna sasa negative side of her, naona?
Okay.
Yeah, hiyo ni kama tu watu wawili watatu hivi wenye wamesaidika na yeye ndio sasa nimejua, unaona? Sikuwa najua wengi wenye wameteseka through her.
I figured that when we see something online as Kenyans, hatuangaliangi the disadvantage. Unaona hii product ni ya uso, unaitumia. Ukienda ukiangalia review unapata watu kama 99 wanasema hii kitu ni imbo, hii kitu ni imbo. So I figured that we don't do a lot of research when we do these things, but don't blame yourself at the end of the day. Mimi nasemanga hivyo. Kila mtu hii ndio mara yake ya kwanza kuzaliwa kwa hii dunia. So hakuna mtu yote anaweza sema ati this and this happened, but next time you inquire more.
More about it. Like you take your time, but you're so young pia and you had responsibilities. So I understand. I understand.
Yeah, so venye nilimshow hivyo, alinishow kuna opportunities Thailand, because mi nilikuwa nafikiria about maybe Dubs and other countries.
Yeah.
I never thought of Asia.
Okay.
Hiyo ni kitu sijawahi imagine kwa maisha yangu kaa naweza songa huko hivyo. But when she mentioned about Thailand now, what I did, niliingia tu kwa search pale hivyo, nikaanza kusearch mambo na Thailand venye kunakaa. Nyewe niko na Thailand kuko fiti.
Uh-huh.
And najua ile ni land nikaa ya vacation sana sana. Niko na na plus pia nataka ku have fun kidogo kama young man kiasi.
Mm. Yes.
Unaona, so nikaona pia nikiexplore, nikienda to that side inaweza kuwa fiti kwangu.
Mm.
And then pia zile benefits zenye alikuwa ananishow like zilikuwa zina rhyme na kitu nataka, na pia ile salary alikuwa na quote pia ilikuwa ina rhyme. So nikaona hii deal inaweza, juu alikuwa ananishow hiyo deal ni ya saa hiyo na like wana recruit wasee wengi sana that moment. Yeah, na pia kumwelezea chenye nimesomea nini na nini na nini, akanishow hey, una fit kwa hii stuff, so wewe fanyaje, iko hivi, utalipa do fulani and then within a week nitakuwa nimekuprocess ya kila kitu na utasonga.
So ulikuwa unajua unaenda kufanya videography in Thailand?
No, nilikuwa naenda kufanya customer service. Nimeifanya before hapa Kenya.
Okay.
Hata I was doing it before nitoke, but ilikuwa na pay low place nilikuwa.
Okay.
Yeah, so nikaona hiyo iko best than place nilikuwa. Yeah, so nikaona pia like zile hours na work naweza manage pia kufanya vitu zangu moja mbili zenye still nilikuwa nafanya nikiwa hapa Kenya, ni boost zaidi.
Vitu zako, yeah. Okay. Okay.
Yeah, so nikaona hiyo opportunity imeweza. I think alinishow nilipe kitu kama 1,000, sorry, 100K as a deposit and then nimalizie 100K baadaye. Lucky enough nilikuwa nimesave hiyo 100 Gs kwa nini yangu, so kamjenga and then akaanza process document zote kuprocess, na within 3 days visa yangu ilikuwa ishatoka.
Mm.
And then within 3 days ticket yangu ilikuwa inafaa kuwa imetoka. But again kuna wase wenye tulikuwa tumeprocess na wao, yenye walikuwa wameprocess wakati nilikuwa hapo kwa hiyo ofisi, nilikuwa nafaa kuwangoja, sikuwa nafaa kwenda solo.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so like okay, sikuelewa hiyo ni like ilikuwa their plan, juu unajua kutoa msee kutoka Kenya kwenda huko ni do mob sana.
Mm.
So like waliona ni expensive sana mi kwenda solo, unaona, yeah, kuliko tukiwa wengi, so ikabidi nimengoja wengine for another one week.
Wengi ya group, yeah. Mm-hmm.
Yeah, so mi nikangoja hiyo 2 weeks. Before that nilikuwa kuna ingine nilikuwa nimeapply, but sasa ili take like 3 months na mi nilikuwa nafinyika excess, ndio maana nikakuja nika approach this lady.
Hiyo ya 3 months ilikuwa ya kwenda wapi?
Ilikuwa ya kwenda Iraq.
We, okay.
Nimejaribu stuff.
Umejaribu. Uh-huh.
Yeah, ilikuwa ya kwenda Iraq, but ili take time sana. Nikasema, ah, kama ime take time si yangu, let me just nini try kwingine.
Mm. Yes.
Yeah, anasema pia lazima urisk ndio.
Ndio vitu zi happen.
Yeah, so after 2 weeks ticket yangu ilikuwa ishatokea, na pia kuna another guy mwenye nilikuta hapo before, yeye alienda mbele yangu.
Mm-hmm.
Yeah, alifika ngoko hivyo na akasema stuff ziko fiti nini na nini, and I'm like okay, juu mi nilikuwa na doubt kidogo like hey, naenda wapi, cause hata time nilikuwa nafanya research yangu nilikuwa naona like Thailand, like mayouth wanafanya huko hivyo kazi hawako vocal sana.
Yes.
Unapata msee alipost TikTok like 3 years ago moja hivyo hivyo, like hawako vocal like venye wase wako Dubai nini Qatar, unaona.
Yes.
So nikasema, ah, okay, kama msee amesema ako fiti na amefika huko na nilimuona kwa ofisi, then wacha mimi nijitume pia nifike, unaona.
Yes.
So hiyo siku tukapanda ndege, I think tulikutana pale airport wote, nilijua hao wase wengine hapo kwa airport.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, ndio. And then the guy sasa mwenye ako na connection ya to the other side pia yeye nilimwonea hiyo siku hapo hivyo.
Mm-hmm.
Yeah, sasa unajua ni cartel, like huyu ako na part yake, huyu mwingine anacheza part yake, hivyo hivyo.
Anacheza part yake.
So kila level like unakutana na wase tofauti tofauti.
So mlikuwa a bunch of you guys now.
Yeah, tulikuwa tu kama saba, dem mmoja, maboi sita.
Sita. Sasa nyinyi wote mshaambiwa designation yenu ama bado?
Kwa passport inakuambia unaenda Thailand, Bangkok.
Like sasa like work utakuwa na work wapi?
Visa inakuambia hivyo. Ya, mi nilikuwa najua place naenda kufanya. And then una tumekutana Bangkok.
Ulikuwa unajua unaenda kuwork wapi? Like which place, like what kind of a job?
Customer service.
Sasa ulikuwa nyinyi wote mlikuwa mnajua mnapelekwa customer service.
Mi personally nilikuwa najua naenda customer service. Hao wengine nilijua wakati nilifika huko hivyo.
Oh, okay. Sawa sawa.
Unajua sasa tumekutana airport, huwezi anza kuuliza msee, wewe ni msee mgeni. Unaona? And then kuna ile tabia mkutana wageni, like hutaki kushare stuff zako sana.
I know. Yes.
Yeah, so huwezi shinda umeambia msee nini, si tunaenda, unaona? And then mi na assume tunaenda customer service wote, unaona? Yeah, so kufika huko ndio nilishangaa sana vitu watu wanasema. Zilinishtua sana.
Zilikushtua ukakuja kujua Thailand si Thailand.
Ah, zilinishtua. Si Thailand, ni Thailand.
It's Thailand. It's Thailand, Thailand, you know?
Yeah, Thailand. Yeah, kwamba
Uh-huh. So pale kwa airport JKIA nini nini mna have wewe unajua tu at the end of the day kwa roho yako manze najua naenda kuchange mtaa.
yeah, in fact hata nikitoka I didn't tell my family ya place naenda specifically. Nilikuwa nataka kufika kwanza nijue kama kuko fiti, then waelezee. Mi niwashow tu mimi mwenyewe, mi naenda place ingine, naenda Qatar hapa place, una get. Yeah, so cause sikuwa nataka kuacha kwa mafikra ni nini, like unaona.
Eh, msee anaanza kuwa worried.
Yeah, pia ma siblings wangu wangeweza ku get depressed hapo hivyo. So mi pale airport, I think kuna time tukiingia kwa airport tulishikwa na DCI, kapelekwa DCI kidogo, interrogation hapo nini na nini. So mi sikuwa najua kitu na happen. Kupigia ule msee anatuambia worry less, like I'm just making a call na mambo itakuwa sawa. Na venye tu alipiga call moja na mambo ikakuwa tu sawa, like ikakuwa smooth. Okay?
Mbona DCI waliwashika?
Yeah?
Mbona mlishikwa?
I think kulikuwa na hizo papers tulikuwa nazo, sijui kulikuwa na nini, like hapo kwa labor office. Kulikuwa na vitu sikuwa naelewa kidogo.
Unaona safari yenyewe ilianza na atiati.
But since ni first time yangu kutravel manze, mi sielewi hizi stuffs, unaona?
Yes.
Yeah, mi nafuata huyu msee kitu ananishow.
Sheria.
Unaona? Najua hiyo ndio kitu amesema, like we fuata instructions, mambo iko smooth, usirudishwe.
Iko smooth.
Na pia ukiimagine like umetoa do mob, then una imagine umefika airport unarudi unaona, una lose a lot, unaona? So una follow instructions. So kutoka hapo hivyo tukapanda ndege, mapicha pale hivyo kwa ndege, and then unatuma kwa group yenye imecreatiwa. Yeah, sasa place HR kwa hiyo side yako, this agent wenu wako. So tukasonga tukaingia Thailand, Bangkok. Asubuhi na mapema. I think tulipitia Doha. Ilikuwa kitu kama 9 hours hivi flight. So pale hivyo Bangkok tunafika hivi, wale maofficers wanatujua already. Unaona kwa zile groups tulikuwa tumepiga mapicha.
Oh, tulikuwa shamtuma mapicha.
Yeah, so wanajua tunakaaje ni nini. So wanakuchukua immediately, wanakupeleka kwa various desks, una assign, like unashughulikiwa tu haraka haraka kama VIP. Unaona? And then una song within some few minutes tulikuwa kwa exit.
Wow.
Yeah, so pale exit kuna msee alikuwa anafaa kutupick. Hata tukungoja sana. Kuna msee mwenye alikuja na van, and then juu anatujua already, unajua hiyo process like huwa na work na mapichas mostly. So like the next person anajua unakaaje, unaona?
Yes.
So akikuja anakuja tu direct place huko. And then pia kulikuwa na language barrier, ndio maana walikuwa wanatumia picha most. So tukiwa pale hivyo, alikuja na van akaweka luggage zetu kwa gari, akachukua passport zetu akaconfirm, akatuambia tuingie kwa gari. So mimi nikiwa pale hivyo yenyewe pale hivyo kwa hiyo airport kutoka naona yenyewe Thailand imeweza, iko fiti namba, nimefika sasa hapa hivi manzi, acha venye acha life ijipe sasa, unaona?
The feeling was great. Yes.
Nimefika Thailand. Na enjoy pale view, nadhania tu like nitapiga tu kona mbili tatu niingie place ya work, unaona? And then mi tunaendelea kwenda, The journey ikakuwa longer than how expected bana, unaona? Ni kama kutoka hapa airport kuja CBD. Haifai kuwa that long.
So nyinyi mlikuwa mnaenda tu.
Siku anaenda tu, mpaka tunatoka kwa city naingia place na kama ushago, nashindwa, kwani Bangkok imekuwa big aje hivi design? Design tumepiga maraundi sana manze.
Sasa mmeingia sasa kwa village, sasa mnaona sasa the what? Majogoo makok sasa za huku eli.
Tumeingia ushago ushago na manyumba moja moja huku, tena kidogo kidogo kwa city, tena unatoka kwa city, kaanza kushindwa.
Huku inquire kwake ama ajui hata Kizungu, you can't even ask.
Huyu msee haongei Kizungu, haelewi Kizungu. Na mimi sasa sielewi kitu anasema, unaona?
Wanaongea language gani?
I think ni Kithai.
Language. Eh, oh, nimeishrub.
I think okay, hiyo siku anaelewa. I think ni Kithai ama Kichinese hapo hivyo.
Kithai, I think ni Thai.
Sikuwa naelewa kitu alikuwa anasema, but mostly alikuwa tu kwa call from tu tutoke Thailand, alikuwa tu kwa call tu anaongea na wase different. At some point unaweza ona like ana point kuna wase hapa nyuma, unaona? Yeah, so unge mquestion, like ungeuliza vitu mob, unaona?
We, sasa mli travel for how long from airport now?
Mkiwa mmeelewana. Tuli travel like for 6 hours.
Eh, kutoka airport. Amjakula kitu, amjaambiwa anything. Najua mko jet lagged kwanza. So umelala tu
Huwezi lala kwa nini trip kama hiyo.
juu juu kwenye unapelekwa.
Yeah, I think mabeshte zangu walikuwa wamelala wawili watatu, but sasa mi usingizi haiwezi kuja nikienda place mgeni.
We, uh-huh.
So after 6 hours ndiye alitype kitu kwa simu, akatuuliza like, "Are you hungry?" ni nini? Akasema yes. Akastop. Tukaingia kwa certain nani, KFC, tukabite something. Yeah, so kutoka hapo hivyo ndio like nilianza kufeel suspicious kiasi, because this guy alikuwa very keen na nini inaitwaje, movements, like place unaenda, ukienda choo ako hapo anafuata, aongei kitu yote, like unaona wale magaidi kwa movie, aongei kitu yote, but ana
Wale ma escort wanakuangalianga hivi.
yani jicho inaweza kuambia, yani tu anakufuata tu, like unaona. I mean nilikuwa like, "Hey, yo guy, manze, uko na passport yangu hapo kwa gari, siwezi hepa, and then hii ni land ingine new, mi hata si hakuna place najua."
Hata hakuna mahali unajua utaenda wapi.
Ah, after all nikasema sawa, acha tufike, juu singe communicate pia na agent, juu once umeshafika pale Bangkok, agent anaenda like offline kuavoid wewe kumuuliza maswali mob na usirealize and then usi interfere na process, cause chenye wanadu pale hivyo ni illegal. Unaona, wana traffic. So sikuwa na communication na agent at that time, na pia tuelewani na mse. So ile kitu mimi nilikuwa nangoja, like nilikuwa ngoja nione kama this agent ataingia online na pia nijue ni wapi tunapelekwa, unaona, ndio nijue what next, unaona.
Yes.
So nime suspicion ni level yangu imerise kiasi. So again tena from there now tuka travel again for like 6 hours tena.
Yes.
Almost 6 hours tena, hiyo ni almost 12, unaona. Tukakuwa na stops kama mbili hivi za loo, and then tulitravel kutoka asubuhi hadi jioni usiku bana, kitu kama saa 5 hivi ndio tunafika to a certain hotel. Though ilikuwa inakaa fancy kiasi.
Okay.
I think hapo ndio at least kiasi nilirelax kiasi, nikasema, "Hey, maybe kuna kahope mbele, maybe mi ndio na judge vitu haraka haraka."
Yeah. But unajua mi na feeling overthinkers we win in this world anyway. Overthinkers we win. Hata mtu asijaribu kusema anything.
Sure.
Instinct yako immediately inaanza kufeel kitu iko off. As a human being it's off. You're right.
Sure.
Uh-huh.
So pale hivyo ndio tukaambiwa tutarelax hapo, then tutakujua asubuhi.
Okay.
So kila msee akapatiwa room yake, wawili wawili, I think. And then mi nikabonga na family, nikawashow niko fiti.
Ndio nimefika.
Yeah, ndio nimefika, nataka kuingia job. Sikuwa najua journey bado ijafika place tunafaa kuwa. So I think tulilala hiyo siku, and then the next day at 4 a.m. kulikuwa na certain two Chinese guys welcome na double cabins, wakachukua luggages, waka to split into two now, and then tuka travel again for like one hour. And then unajua highway za huko hivi hazina nini, like hazina nini nini naitwaje, Mabumps mingi, and then najua wako na high speed, so una move along a distance in a shorter period until now place tulifika tuka divert into like a village like place. Road ilikuwa ina meander a lot and then ilikuwa long, so kidogo kidogo hivi like 30 minutes tukafika to a certain big compound. So ni compound bigi sana, lakini haina hao ndani, ofisi nini, iko na tu ka structure kadogo kana ka toilet hivi.
Yes.
Yeah, so one side iko na miti, like one side iko na miti refu refu, huwezi ona the other side venye kunakaa. So these Chinese guys wako tu hapo hivyo kwa phone call, ametoka nje wanaongea kwa masimu nini. And then tukatoka nje kidogo kidogo, kutoka kwa hizo miti kuna washosho wamekaa mbio mbio, wamechukua bags zetu and then wakadisappear na bags, unaona. So mi niko pale hivyo najiuliza, mazee, maguys, kwani hamcheki kitu ina happen hapa hivi ama wasee ni akina nani, unaona? So mimi nilikuwa na document zangu kwa bag na vitu zangu, nikasema, hey, wacha nifuate hawa wasee manze jo. Siwezi anza kurudi tena kutafuta hizi stuff so pia. So
So by now ulikuwa ushaanza kufeel suspicious.
sahii sasa inaendelea ikirise, inaendelea ikirise manze jo. Juu hapa tuko wapi hapa manze? Inakaa tumefika mwisho, hakuna place ingine like tunaenda, unaona?
Yes.
Yeah, tumeshafikishwa hapa na wasi wanakimbia kwa nini na bags kwa mamiti.
Wanachukua wakikimbia za nazo, wakihepa nazo.
Unaona, like hiyo process iko very fast. Design hata like ukizubaa unaweza shindwa nini imehappen. Amekuja tu vua, amechukua bags, wameshasonga.
He, okay.
Unaona? So kupita kwa hizo miti to the other side ndio nakutana na kimto kibigi sana. Washapanga hizo bags kwa boat na boat guy ako hapo hivyo ako ready kusonga. Kidogo kidogo tunaambiwa tuingie hapo kwa hiyo boat. Unaingia tu.
He, hiyo ni faith.
Unaona?
Na ukirushwa kwa hiyo maji, hivi hiyo river inajua iko na waterfall.
Sahii hata ufikirie vitu kama hizo, umetense.
So hiyo maji na zile maji za Vietnam wanatumianga.
Ushai watch hizo movie za Vietnam?
Yes.
Like sasa una feel
I know what you're talking about because na feel hadi kwa kichwa yangu it's like a movie.
Uko hapa, mi hata mi nilikuwa naona nikaa naota, nikaa
Man, juu najua maji zao zinakanga scary alafu ziko na mamiti. Alafu hapo ndo maana anaconda ziko my dear.
alafu ni mto big, like ni distance ndio mvuke to the other side. Ni distance. Alafu ni boat fulani yenye huyu nani, huyu ako huku nyuma na hiyo nini mti yake big.
E kanu kakufanya hivi. Kale ka Lake Victoria. Oh my God.
Na alafu amevaa hizo stuff zao, so inakaa ni movie manze.
So wenye waliseparatiwa wakaenda the other nini pia wameenda place ingine.
Tulikuja si wote, gari mbili tu, sisi wote.
Sasa hapo. Oh, okay. Okay.
Sasa ningekuwa solo hata ningefaint manze jo. Unaona?
Yeah.
Nilikuwa na hawa sasa, hiyo ndio ilikuwa inanitia moyo.
Sasa mnaguzana guzana, mnaongea like amko mnaongea Kiswahili mkiisha juu nyinyi ni wa Kenya.
Like siko solo. Tulikuwa tunaongea hata kutoka Bangkok tulikuwa tunaongea. But sasa funny enough ni kuna wase walikuwa wanajua place wanaenda na kuna wase hatukuwa tunajua place tunaenda.
Kuna watu walikuwa wanajua kitu wanaenda kufanya.
So wamenyamaza, wako comfortable, like wanajua chenye wanaenda kudo.
What?
Hata ukibonga tu yako tu pale hivyo, nyi bongeni tu manze jo,
Mi bongeni tu. Mi niko ready ku
Mi najua kitu naenda kudo. Na yeye ameelezewa mpaka anaenda kuvuka mto nini kila kitu, yeye ako sawa. And so mi pale hivyo na tense like na wase wawili watatu pale hivyo wenye hatujui like innocently. Unaona?
Even the girl.
Yeah.
We, okay.
So tukiwa pale unaona ule msee mwenye alitoa Bangkok, yeye hatujaionana tena. Yeye aliendanga huyo driver. Hiyo ni part yake kutoka Bangkok hadi hapo.
Yeah, shamaliza.
Hawa Chinese pia kutoka hapo hivyo pia walidisappear, tukuonana nao kabisa. Sana hawa shosho pia ndio tuko nao hapo hivi.
Kwa waba.
Sasa wamesha pack bags, wamesha disappear wao. So tuko na this boat guy. Unaona? Hapo ndio nianza kujiuliza maswali mob like what? Yaani nimetoka huko kwote, nimepanda ndege, bado nimekuja kupanda
Gari tena ukatumia, wewe umetumia all means of transport, imebaki tu gari ya moshi.
sasa next ni kutembea sasa juu venye kunakaa.
Next ni railway.
Unaona? Yeah, so hapo ndio nilianza kufeel like hai, vitu haziko right manze jo. Totally haziko right. Unaona? Na hakuna msee anaweza reach out to at that moment. Na plus pia place umetoka yenyewe ni kidistance, huwezi jirudisha. Uko kwa land ya wenyewe.
We,
Ni kama kutoka Nairobi kwenda Mandera.
Mandera ni far.
Unaona?
Eh, Mandera ni far.
Ndio hiyo sasa. Unaona? So uko pale hivyo Mandera, utajirudishaje Nairobi?
We.
And then unaona, like utapitia wapi? Understand? Hauna gari yako. Road ni safi, manyumba ziko moja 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 moja. Na Hauelewi hiyo lugha, hauwezi anza kwenda kuji explain kwa ma villagers. And then when ni black huko hivyo una understand mazee, understand. Yeah. So tukavukishwa tu hiyo mto to the other side, tukakutana na men in military uniform, jeshi. Later baadaye nilikuja kugundua ni marebels.
We ndugu nyi, kama uko hapa, say amen. Hao watu unajua wanakulanga wasee, bro. Umeona hiyo movie yao fulani walikuwa walidishi wazungu fulani kwa na ni ukweli kuna some of the community huko ndani wana manch watu, man.
Yeah.
Like kwanza wewe mdark nasikia uko na nyama tamu sana.
Wachia hapo, wachia hapo, wachia hapo.
I'm joking.
Wachia hapo.
Hey, I'm just making you get out of that. Yeah, okay.
Yeah.
Mkakutana na military people.
Yeah, tukutana military people. Then this boat guy akarudi mbio mbio. As in, hiyo process yao ni very fast. Very fast, hata huwezi uliza swali. Transition zao ni very fast. Teke teke kwa gari tukaenda. Then wasee wana smoke vibaya sana hizo mabangi zao, like yeah, walikuwa tu wanasnika, ni culture yao.
So wewe unashanga military wanavuta bangi.
Hey, kwa gari manzee ni kukohoa.
Na mlikuwa kwa gari military. We.
Ni kukohoa mbaya sana. Unamwambia manzee jua anashangaa huyu jamaa anasema nini hizi.
Unamwambia, anakwambia open the window.
Afungua dirisha manzee. Ah, like hamuelewani, anashangaa unasema nini. Ah, ile boza big ile fulani.
We, na wako na maguns.
Kuna maguns, wako armed.
Ndugu yangu, at this point hukujiambia he.
Ninaenda job. Niko na mabeshte zangu hapa, niko kwa solo. Lakini pia nilikuwa na feel nimetense mbaya sana, like hai, mambo haiko fiti. Sasa wewe unaongojea tu uone nini na happen next.
Mi kwanza ningeona ati hiyo military uniform alafu wase wana smoke hivyo. Ah, mi kwangu shanijibu. I think I'm that person. Ah ah, acha tu nirudi.
Shida ni haungejirudisha.
Sasa utarudi wapi kwanza uko in the middle of nowhere. Aha.
So kutoka hapo hivyo, tuka travel like for 30 minutes in a very big shamba imekauka. Until sa place tulifika kulikuwa na gate big sana. Then compound iko heavily guarded, compound big sana. So hii gate,
Hiyo compound iko place yenye ni kama kiforest. Aha.
Unaona kama Mandera, then umeingia sasa Somalia ndani.
We?
Unaona? Sasa Somalia uko kwa border mahali uko place kuna ma forest nini nini nini.
Hii. Eh, uko mafore.
So kuna msee alitoka huko ndani akakuja akatupiga mapicha kama kawaida. Then wasee wakarudi. So si tukaingia kwa hiyo compound. So hii compound, hii gate ilikuwa like layered, like iko na layers, like kui break si rahisi hata like iko heavily guarded. So kuingia huko ndani tukaingia to the first building. Hii building ilikuwa na screens kila place, and then unaweza ona like inaonyesha footages za CCTV. Yeah. So mimi unajua mimi sijaingia hizo huko ndani nione venye kuna kaa, but nilikuwa naziona hapo hivyo kwa hiyo CCTV. So nimekuja nimekutana na, kulikuwa na wasee hapo hivyo wamekaa wamevaa two shorts, wako simple na t-shirts. Lakini sasa facial expression yao ndio ilikuwa inatisha, wanakaa hostile kabisa.
Okay.
Ana hiyo design msee anaweza glance at you and then angalie kando asmile ile kiu gangster style.
Ile.
Zile za movie, eh.
Ile.
Nasema hey, hapa hivi ni kuna msee hapo ni tense completely kabisa. Nikasema yenyewe nime mess up na life, but let me wait nione sijadedi bado.
Yes.
Yeah, kikiumana kabisa, tasema tu yenyewe nilijaribu pia.
Ukweli?
So nikiwa hapo hivyo, I think kulikuwa na certain silence ya 20 minutes hivi. And then passport yangu ikachukuliwa na simu ikawekwa kando pale hivyo. So ni kuangaliana kidogo kidogo, nikaletewa maji. Ai, nikafeel hapana. Ah, nikaachana nayo kwanza. Nikawa si wanaweza drag juu nilikuwa nisha tense already. So kidogo kidogo hapo hivyo, nikaona like mademu wanaletwa kutoka different watu, mademu ni different nationalities wanaletwa, wanawekwa kwa certain corner na bags zao. Then a Chinese guy anakama anawachukua anaenda hivyo, like walirudia like three times hivi before sasa to break your silence. So from there now, certain Chinese guy akakam, I think kitu kama 6 hapo ikielekea 7, akabonga nao wasee, akatuangalia, akachukua passport zetu, akatuambia tupige nazo picha hapo hivyo. Then Tukamfuata to another gate now. Juu unajua that compound iko partitioned into many many parks. Ni kama Nairobi CBD. Ya kicompound tu kibig hivi kimezingira Nairobi.
We.
Unaona? So iko na different parks, kuna like kila park iko na ina run kivyake. Na vitu zina happen huko ni mascams mostly. Nasikia scam city, yani hiyo ni scam city, ni city kivyake.
Kitu inakaa KCCI call center hivyo.
CBD mzima. Like unaweza tembea na gari huko ndani uchoke.
Guy.
Inaitwa city, scam city. So tukaingia to the next gate, ilikuwa another park. So again tukaingia to the first building tena. Kulikuwa na another main security wako in different uniform sasa wenye wanawako huko wenye wanafanya kazi huko ndani. So hapo ndo like tulifanyiwa thorough research, ni search, kupigwa tero kwa simu, naeka password, wanaangalia kila kitu, nguo zako, kila kitu umebeba nini nini na nini. Then from there tena tukawekwa kwa gari, tukakuwa driven off for like 10 to 20 minutes hivi. So hapo ndio nilianza kuona like expensive vehicles, very very expensive vehicles, kina hizo Rolls Royce hizo kina Bentley nini.
Okay.
And I was like, hey, ai tena kuna kahope ama kunaendaje?
Sasa hii kitu iko hivi hivi.
Kuna kahope manze, hizi magari expensive, hizi nyumba na cheki manze jo zinakaa high class nini, unaona? Ah, kasema acha sasa acha tu acha niache kujaji vitu, acha ningoje nione nini next. Kidogo kidogo tukaingizwa to a certain hospital. Ilikuwa inakaa hospital but si hospitali juu nilikuwa naangalia ma au patients walikuwa wanavuta sigara, daktari anavuta sigara, unaona? Hizo tu nikwambia ni culture yao huko hivyo, navuta tu.
Patient anavuta sigara kwa hosi.
Ako pale hivyo amewekewa drip tu, ako hapo tu. Unaona?
Ako.
Nikauliza, ule mzee ni mgonjwa? Yaani nikozeza, ai nini inaendelea?
Kai. We.
Niko wapi huku?
Ni kumoto manze.
Unaona? Nika azinata nilikuwa nachanganyikiwa sasa niamini nini?
Unasema I didn't say Jamaica, I said Thailand.
Ilikuwa funny kiasi. Though daktari akakuja na kisyringe. Alikuwa anataka kuchukua damu, nikaona ni resist, lakini nikasema hii place nimetoka ni mbali, wacha tu ni cooperate tu nione what next.
Syringe ni mpya ama anatoa tu syringe?
Amekaa mtu na si ni kinakaa kihospitali tu, amekaa nao kutoka huko ndani, so ikabidi amechukua tu sample and then from there now tukapelekwa sasa to place nafaa kulala. I think hapa ndio sasa passport yangu ilikuwa confiscated completely na simu yangu, so nikakuwa hivyo. Then tukapelekwa place ya kudoze. Kulikuwa tu ni rooms, ni ma rooms tu, but hiyo room moja mnalala watu kama watu wanane hivi. Karoom kadogo kako na kachoo kadogo hapo hivyo, so mnajifinyilia. And then kulikuwa na hizo ma beddings zinakaa za kitambo, like ukicheza nayo inaweza poromoka, unaona? Yeah, like yani inakaa vitu movie zingine za 1930s huko hivyo.
We.
So pale hivyo ndio tukaingia tukawekwa, tukaambiwa tuna doze hapo. And then from there now tukapelekwa place ya kupiga job. Ilikuwa, I think ilikuwa ni kihall kibigi sana, iko na high end computers, yani tools walikuwa wanatumia pale hivyo ni high end zote. And then wasi walikuwa wamekaa kwa hiyo hall moja kama watu kama so mbili hivi. And then kwa hiyo building moja, hiyo ni hall tu moja, na hiyo building ni refu. Then kulikuwa na buildings kibao sana kwa park moja. So tukiwa pale hivyo, una ile design unaingia kwa room, wasi hata wa glance angalia nani anakaa, hakuna msi ana kuangalia, like wasi wako still wanadu chenye wanadu, and then kuna silence pale hivyo, unaona? So walikuwa wasi tofauti wa Kenya, wa Ethiopia, nationalities tofauti, Indonesia nini, Chinese pia. So tukiwa pale hivyo tukaingizwa kwa room. And then sasa hapo ndio sasa nilianza kusikia mavitu funny funny, like yenyewe si ati tulikuwa tumekuja customer service sisi wote. Juu manager alikaa, alikuwa Muhindi.
Alikam na HR alikuwa Muganda. Alikam hapo hivi akatuambia, "Do you know what you've come here to do?" Mi kasema nimekuja kupiga customer service safi manzejo, najitambua videadly. So hao si wengine ndio wakaanza kutaja ati mi nimekuja kama mwalimu, mwingine kama supermarket attendant, mwingine kama driver, mwingine sijui nini. Ah, nilisikia tu kucheka kidogo, nikajiuliza hii kampuni gani hii manzee ina employ wase profession tofauti?
Na wanaletwa place moja.
Eh, sasa mi nimekuja kufanya nini na mwalimu ama supermarket attendant?
Hii. Hapo ndo roho yako ika click, I am not in the right place.
Isha click already, but sa ndio naanza connect.
Ni confirmation.
Na connect like wa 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 wa, yangu imeisha. Ah, nani akacheka, akatoka nje, akarudi, akaenda kabonga bonga nao wakubwa wao, akarudi. Then akatupeleka kwa hiyo hall, akatusplit into two. So mi nikapatiwa Ugandan leader and then the others wakapatiwa Kenyan leader, group leaders, juu kuna ranks huko hivyo. So tukiwa pale hivyo tukaambiwa like mko na few weeks kufamiliarize yourself with the work, then you get started. So tukiwa pale hivyo, macomputers okay, mi niko sawa. So mi nilikuwa tunaangalia like ni nini wanadu, so kuambiwa hii kitu inafanywa nini, ndio nikauliza huyu msee like, ngoja, like specifically nini tunadu hapa hivi, unaona, juu sielewi, sioni wase wakipiga calls nini, unaona. So this guy akaniambia, tuko hapa hivi kuscam wasee, hii ndio kazi tunafanya.
Mwenye alikwambia hivyo ni the Ugandan leader.
Na the leader ya juu tuko tumeanza kuingiana kiasi hizo masiku chache.
So at least the Ugandan anaweza ongea Kizungu, he can be able to speak English, so you guys can relate.
Yeah, tunaongea Kizungu, tunaelewana.
Okay. Sasa venye alikuambia hivyo, how did you feel?
Ah. Kwanza nilishtuka juu mi kusema ukweli mi sija imagine, si ati kwa ubaya, si ati siwezi piga hizo mboka nini na nini, but sikuwa imagine like kuibia msee and then uko kwa country ingine, manzee, noma kwangu.
Na which type of scamming is this now? Mnafanya nini sasa specifically? Ama ni ile za wale watu wa Kamiti? Mtoto wenu anataka socks ama si hizo?
Hizo saa zile zimeomoka na scam wazungu.
Hebu talk about it.
Tukiwa pale hivyo akaniambia scam kwanza, nikamwambia hey, hey, noma noma, Ikabidi sasa I think agent aliingia the next day online and then tukapatiwa simu like 30 minutes. Hiyo ndio routine yao, like unapatiwa simu 30 minutes, then they monitor, wako na password yako, kila kitu. Whatever you chat, whatever you speak, wanaiona. So hata ukibonga kitu mbaya watajua tu mabonga kitu mbaya.
Sasa kwani si unaweza ongea Kiswahili, nani anaweza jua Kiswahili ama wana translate?
Kuna wase wamebrainishiwa manzee, wanakuseti mbaya sana.
Wakenya wako huko? Walai.
Hey. Kuna wase yani watiaji mbaya sana, wamesha brainishiwa sasa juu wanapatiwa mado kiasi huko hivyo mingi kiasi kuliko ingine.
Hey. Na mlikuwa mnaambia mtalipwa how much?
Mi nikienda huko nilikuwa najua nakula kitu kama so 2.
Na huko venye ulifika waliongea kuhusu payment ama they didn't even say anything?
Hata tujaanza kuongea mambo ya payment kwanza.
Hey, okay, move on. He?
Ndio niko hapo sasa, ndio nashangaa, nikaambiwa agent, manzee jo, niko umenibetray kabisa yenyewe kusema kweli. Place umenileta na venye nimetravel, si juu destination yangu ni Bangkok. Place niko hata by then nilikuja kujua baadaye niko Myanmar. Niko another country, hata si Thailand. Myanmar haina gava, inaruliwa na marebels, part of it. Rebels wana fight na gava. So imechukuliwa, ime like military ndio ime take over, but haina control ya other places.
We.
So sisi tuko kwa ile place yenye rebels wako in con, unaona?
Wako yeah, wamechukua. Aha.
Na Chinese, sorry, au ma mafias ndio wana support na madoo nini na nini.
Yeah, that's the word mafia. Nilikuwa natafuta hiyo jina.
Mafia au mafia ndio walikuwa ni. Nikitumia Chinese sana watu wanaweza ona nikawa niko na beef na si kuna wasi wazuri, sina ubaya na hao.
Na wao, sema tu mafia ya. Aha.
So wakati nilikuwa nimemuelezea akaniambia, sasa ndiye anaanza kuniambia ako positive. Unajua kuna venye hao wasee wame memorize script fulani ya kubrainwash wasee. So yeye kila time ako positive like we nataka umake dough, nataka kuwa rich manze jo, hiyo ndio specifically purpose nilikuchagulia huko hivyo juu najua potential yako nini na nini na nini. So nikamwambia manze jo, kuibia msee man. Hey, unaona it makes sense nini na nini na nini. Nikaona nikao msee ana any other nini option ya mimi kutoka huko ama kufanya. Unaona?
Mm.
So nikarudi kule manager, nikamwambia, "Niaje manager?" Juu yeye ni Muhindi na kuna venye anaelewa Kizungu kiasi.
Mm-hmm.
So nikamwambia, "Manze, mimi siko comfortable na hii mboka.
Mm-hmm.
Naweza tamani sana nirudi home, at least nifanye something different ama nitafute kitu ingine ya kudo."
Mm-hmm. Mm-hmm.
And yule manager akanipeleka tu kwa room, akakuwa tu frank na mimi, akanishow like, "Hapa hivi umekuja kudo scam, naona, na nisha kununua. So it's either you do what I want or I do what I want with you. Those are the two options zenye alinipatia." Then nikakuwa shocked kabisa, like hata nikashindwa niseme nini sasa. So the third option after a while alikuja kuniambia ni, "If you want to go back home, you have to pay the company." Na si pesa kidogo, ilikuwa almost $4,000 US plus more amount of money ya kutoa hiyo place kukupeleka huko juu. Unajua wanacheza chini ya waba, so lazima wanalipana lipana huko hivyo. So ingeend up to almost a meter ndio utoke pale hivyo.
What?
Sasa nikiwa pale hivyo, manzee, sasa nimeshinda ndu mi mtaa kuna msee mwenye anaweza nichangia kitu kama mita nirudi. Mi ndio najitegemea, naona. So nilithink haraka sana, nikasema already nisha mess up, acha tu ni cooperate sasa.
Mm-hmm.
The only way hapa hivi ni cooperate, otherwise nita disappear tu.
Ukweli.
So nili have kucooperate, si ati ni get ni do your job niko comfortable na, but nilikuwa natafuta a way, hata kama ni kuhepa nini, a way ya kutoka huko hivyo ni nirudi back home, unaona. So tukiwa pale hivyo ndio sasa nikaanza kuona vitu mob mob, matorture, mental torture, physical torture pia, and also spiritual, cause pia mi Mkristo. Yeah, so as venye 2 days zilikuwa zinaendelea, naona kulikuwa na, number one, kulikuwa na kitu inaitwa fines. Wamekupromise watakulipa do mob sana, but ndio upate hii do umesweat vibaya sana. Utalipwa, watasema nakulipa do mob, but zile fines wanakupiga on a daily basis zinamaliza ile ganji.
Ile ganji. Mm-hmm.
Juu unaona, like for example, msee anaweza, vitu wana fine ni vitu za ujinga sana, like hizi vitu zenye a normal human being hawezi avoid, like kuyawn, kublink, kuangalia msee hivi ukiwa unafanya kazi, kuongea na msee mnafanya kazi naye next, unaona.
Sasa usiona.
Ufai kwanza hata ukiyawn, manager tu atoke pale hivyo anapata una yawn, manzee, ile bari utakula, manzee, anakupiga vibaya sana pale hivyo, slavery.
So nyi mko mnadiktetiwa, yani hiyo ni dictatorship, slavery, hiyo ni human trafficking in short.
Yeah, so ilikuwa deadly design. Hizo fines hata hazikuwa zina make sense kwangu, unaona.
Na so which type of scamming did you guys used to do?
Tulikuwa na scam wazungu, specifically the real estate agents of USA.
Okay.
Yeah, cause unajua wako wengi and then wako na specific platforms zenye unawafind easily.
Mm-hmm.
And then wamemaster hiyo art ya venye real estate agents wanawak nini.
Mm.
Yeah, hata hapo ndio nilijulia mambo na real estate, sikuwa naijua, nililearn huko hivyo.
What?
So walikuwa na script yao, like kulikuwa na 7-day strategy nini na nini, venye unajiintroduce, venye una interact na msee, venye tu una progress mpaka until sasa unafika place unamtoanisha do.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So unamtumia picha ya nyumba ama ya what do you guys used to do? Mnatuma picha ya nyumba alafu mnaambia msee, "I'm selling this at this price, nini nini, if you're interested, it is in Thailand, you can be able to own it," ama ilikuwa gani hiyo?
Okay, ilikuwa lazima kwanza like umtafute, unatuma like almost 1,000 greetings, tunaziita greetings, like unawatafuta, unawatumia, "Hey, hello, I'm nini so and so, natafuta keja, inakuaje?" So akudm, unaona, akikudm lazima utume every day, lazima make sure umetuma more than 1,000 greetings
Kwa kila mtu ama kwa wawa?
kwa ma real estate agents peke tulikuwa na deal nao peke yao, au mashamba au manyumba nini na nini.
Mm-hmm.
So ukishatuma kwa hiyo 1,000 unaweza pata watatu, wanne, watano ndo wamerespond, na ulikuwa unafaa ukuwe na target ya kama 10 hivi per day wenye wamerespond kwa DM yako.
Mm-hmm.
Is it numbers unapatiwa script unatuma kwa wao wasee? Do they have the numbers for those people ama wewe mwenyewe ndo unatafuta?
Hata ukiingia kwa simu utaona kuna hizo platforms specifically zenye wanapatikana, hadi namba za information yao yote iko hapo hivyo. Unaweza wa reach out easily. Unajua pia tuko natumia namba za US.
Okay, so wazungu wanaekanga nje wanataka a house na nini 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 nini, they release a statement there. So for you guys ama hawa wasee wanachukua hiyo information ya huyo msee alafu wanaanza kumtext.
Unaona asubuhi, ukiamka asubuhi lazima ujitengeneze ka script kako yenye utatumia wase juu mko wase, ile ni scam city, mko wase wengi wenye wana scam real estate agents. So ndio stand out upate client, lazima ujitume zaidi, lazima ukuwe creative. Unaona? So uamke asubuhi utengeneze ka message tu kako kenye kana ka seducing kidogo. Utumie wase kuwaleta kwa DM yako. Juu after all kuna Kinuthia pale atamleta kwa DM yake ni nini, Mose huko hivyo atamleta kwa DM yake, ubaki hivyo.
So unatumia your original account ya mtaa ama you were given another account?
Huko hivyo natumia fake accounts.
Okay.
Fake accounts. Hata characters ni fake.
Fake sasa hii leo you're Julie Roberts, kesho you're
In fact hata jina tunatumia huko ni fake. Tumii jina zako za mtaa. Haujui msee, like hujui msee huko. Wewe ni Mkenya lakini sijui real name yako.
Sasa wewe huko ulikuwa unaitwaje?
Niko naitwa Trevor.
Wa? Hey. Hi guys, guy. Kuna vitu kama hizi kwa dunia.
Yeah, niko naitwa Trevor. So hata nikikuja tuongee hapa, wewe huwezi niambia jina, like hata it's not allowed kuongea na msee mwingine kwa kampuni. Mnapitana tu hapo, unaona tu ule ni Mkenya, unaenda unless mmesneak tu mahali muongee.
Na kuna beli na ring, mnaenda mnakula, mnarudi.
Hakuna mambo na bell. Ilikuwa tu mambo na matimings tu. Nakula I think twice a day. Yeah, twice a day. So like kuna kakantin kao pale hivyo, but sasa zile food walikuwa nakula zilikuwa zingine hata sijaiona manze. Zingine hata zingi zina taste funny. Ushaikula mayai yenye haina shell?
Hmm?
Mayai haina shell. Haina ile imetengenezwa hivyo,
Eh,
haina yolk ndani.
sijaiona kitu kaa hiyo.
Alafu ina taste funny. Ushaikunywa uji ya ilikuwa mchele ama?
Ati uji ya mchele. Wanakula nini ingine chura?
Kulikuwa na yeah, ziko hata snake iko inakaa samaki kabisa.
Lazima wako wanakula chura au snacks. Eh. Nishaiona documentary yao, hawa ni wa kukula. Hata wanakula hizi ma grasshoppers. Wanazichemsha alafu wanazifry.
Hadi mchele wako na kampuni yao hapo wanaitengeneza fake.
Eh?
Kampuni yao iko hapo ndani ya mchele. Kila kitu wana, vitu zao zote ziko huko ndani.
So ni kampuni fake though.
Wanatengeneza mchele hapo, sijui wanaitengeneza aje, waendi kwa shamba wa nini, wanaitengeneza hapo, alafu design inapikwa tu, unaiweka hivi unaibake. Inafura haraka haraka. Kimchele tu kinakaa hivi hivi. Ndio maana hata ukiwa pale hivyo unaweza kaa hata wiki bila kwenda toilet.
Sasa ulikuwa unakula juu ukuli?
Hakuli kitu yoyote. So food za huku hivyo hata in short within like 2 weeks, 1 week nilikuwa msick sasa hapa throat.
Wa.
Yani nilirudi nayo noma.
Walai.
Throat ilibust. Ilibust huko ndani. Unaona? So nikapelekwa usi, nikaekwa drip ya maji. I think niseme tu ni God tu ndiye aliniokoa kutoka huko hivyo.
Throat ilibust ukikula nini? Crab.
Hizo food za huko, then pilipili wanaweka huko. Wow. Hizo ma ingredients nini hazikuwa zinaendanisha na body yangu. Unaona? Juu mimi nikitoka huko Kenya kuna stuffs nilikuwa nimekatazwa na ndio zilikuwa sasa huko kibao.
Imekukata.
Unaona? Na hakuna option nyingine. So ile kitu maybe ninge survive nayo ni like kamchele ni nini, unaona?
Okay. Pole sana.
Supu ya ndengu, lakini hiyo pia bado ndengu za huko hata si ndengu za huko Kenya. Unaona? So hiyo food mimi tulikosana nayo. So ningekula tu once a day hivi kitu kama mchele hivi ni survive.
So acha nikurudishe pale kwa kuscam. So daily unatuma messages more than 1,000 daily
Yeah, kuna targets unafaa kuwa nazo. Unaona?
na kuziachieve na kuzifikia.
Unafaa kuwa wasee wamekudm ni kama 10. Aya, wasee wenye umeget information yao ni akina nani, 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 wanafaa kuwa kitu kama 5. And then wasee wenye wanafanya crypto, because hiyo ndio kitu ilikuwa inatumika sana ku kulua wasee ni kama watu kama watano hivi, then potential kama watatu hivi wenye wako ready sasa kudeposit. So hiyo ndio ilikuwa like target ya siku, na ikuiachieve
So in a day mtu anazaingiza do ngapi?
inabidi unaweza ingiza hata mita kama unataka, but it's not that easy.
I know.
Unaweza chukua hata mwaka ndio upate that client mwenye ata deposit that such amount of money. Ni luck yako huko, hakuna mambo na skills, ni luck yako.
We, haki, I'm so sorry.
So hizo targets ndio zilikuwa tough. Ndio maana walikuwa wanatumia hizo fines kama as a way like kukufinyilia ndio ujitume zaidi, ndio uwatafutie do mob. Unaona?
Ni wana wa slave, ni slavery hiyo.
At the end of the month unapata you are zero, hata unapata wewe ndio unawa owe juu uko na fines kibao, wewe ndio unafaa walipe. Unaona? And then unalipwa na commission. Ule client mwenye umescam akiingiza do, ile place mimi nilikuwa unapatiwa kitu kama 1%. Unaona?
Hey.
So imagine client ameweka kitu kama $100,000, wewe utapata 2000. Na hiyo 1000, kumbuka kuna zile mafines uko nazo. Tuachane na hiyo. Sasa tukuje kwa hizi mental nini, torture. Kulikuwa na threats. Venye nikushow, venye tu niliingizwa tu kwa ile room nikaambiwa tu it's either you do what I want. Kulikuwa na threats like ukikosea you can disappear. Unaweza hata zikwa hapo hivyo because they don't care. Huko wamekubai huko kwao. They can do anything they want. Makosa tu ina interfere na shughuli yao, wanakuzika. Kulikuwa na hizo physical pia, like kama public humiliation, like venye make sure manager anaweza kuja tu apate una yawn, kupiga hata teke, abebe hata kiti hapo akugonge nayo, unaona? Like ilikuwa ingine noma sana. Unaweza simama ukiwa umebeba 20 liters ya maji for some hours. Unaweza simama ukiwa unafanyia kazi yako for some hours. Unaweza kuwa kwa room yenye iko so called like degrees iko below hata 16 degrees, ukae hapo for hours usikie hiyo pain. Unaweza kuwa kwa dark room, like vitu ni more, but then ile ilikuwa ngori kabisa ni shock ya stima. Sasa unafinyiliwa shock ya stima hapo hivyo kama punishment. Ingine unapelekwa kwa marebos wanakufinya finya huko down nini. Unaona? So punishment zilikuwa ndio zilikuwa deadly kabisa. Unaona? Sasa ile ilikuwa moto kabisa ni ukifika to that level, we you're done. Mambo na kidney. Ukiwashinda kabisa sasa anachomoa.
Wanachukua kidney yako. Na una dedi.
Anachomoa.
Unaichomoa unapeleka wapi?
Si wanauza hizo nini do mob sana.
Kwa hivyo ukishindwa kufanya kazi wana human traffic, wana organ traffic. Hey.
That's why wanakufinyilia ndio usi manage ku success, kwa success huko.
Maskini. Whew, I am so glad to see you today. I am happy I'm seeing you here.
Mambo ni ngori, mambo ni ngori huko nje manze.
Okay. Take us to the point whereby your throat ili burst because of the food. Take us to that day.
Yeah, ilibust nikapelekwa hosi. I think niliweka drip ya maji for like 3 days.
Nini ilifanyika? Ulikula nini?
Mi kitu ya kwanza hizo mapilipili sikulangi mob, na hiyo ndio ilikuwa mob sana. Hata unapata bado wanaongezea, yani hakuna food haina pilipili. And then hizo food zao venye nimekushow mi hatujai, sijai kula, unaona? Yeah, so kuna venye zili affect throat yangu. Nikienda pale usi, and then ukiwa tu pale usi bado you have to work still. Ukiwa msick unafanya kazi, unaona? So I think nilimanage tu mpaka ile time nilirudi
Before tufike time ilirudi.
ndio nikuje kutreat.
Before tufike hapo kwa kurudi. Of course kuna torture zenye wewe pia umepitia, ulipitia gani?
Mimi nimepigwa, nirudi kama mgongo hapa hivi, niko na pain nyingine imesha, I think juzi juzi. Pain nyingine moja safi, hiyo mambo ya kwa hiyo hawa inakaa fridge, kusimama ukiwa umebeba mitungi nini nini.
Maskini.
Kwanza hizo fines mimi zilikuwa zinanicharaza mbaya sana. Hakuna ganji nilikuwa na get. And then sikufika to that point ya stima nayo, but unajua ukiangalia msee anapigwa pale stima ndio here inakuvunja vunja manzee, like inakubreak Like spirit yako, unaona?
Yes.
Na feel mbaya. Hiyo ni torture ingine dead, like unaangalia msee pale hivi anapigwa torture manze, unaona Mkenya mwenzako, like unaona.
So all this time, what was going on through your mind? I want to go home or I've lost hope?
So unajua you can't escape. Your compound iko guarded kila place na wako na machines, so unakimbia ukienda wapi?
Yeah.
Sasa for example uko pale border ya Somalia, unakimbia ukienda wapi?
Akipole. What?
Unaona?
Hey, I'm so sorry.
Hakuna place unakimbia kwenda.
I'm so sorry. I'm so sorry. Sawa sawa. Take us now to a point whereby ulimanage kutoka na kufika home safely. First of all, did you even toka in a good place ama uli escape?
Okay, vitu zilienda kukua ngumu huko ndani. Hata saa zingine kulikuwa na pia kama umeshindwa na kazi hapo unauzwa to another company. Hiyo pia ilikuwa biashara ingine, unauzwa huko hivyo kwa another company.
Uendelee kuscam. Hiyo ni another scamming business.
Sasa ukiuzwa to another company, now be sure kidney yako itaenda. Juu sasa umekuwa stubborn to company one, wamekuuza to company two, unaona? Na hizo stuff za kidney, hizo marooms za kidney zilikuwa tu hapo tu. Ile kitu walikuwa wanaangalia, like ukipelekwa tu kwa hiyo hospitali na ukuwe msick sana, ufanyiwe tu operation hivi, itaenda. So mi hata time nilisikianga hivyo nilisemanga, "Hii star nini mambo na hosi huko hivyo." So heri tu nikae tu hivi nilemee tu nizidi, lakini
Utaenda mtaa.
unaona. So venye tu mambo ilienda kwa ngori kabisa, nikasema I think kulikuwa na operation ilikuwa inafaa kufanyika. Hiyo mambo ya scam ilikuwa imeanza kuchipuka chipuka kwa manews nini na nini pana pale. I think hata Trump kuna time alibonga, huyu kiongozi wa China pia akabonga kuhusu hiyo stuff. So ikaanza kuwa news Thailand nini, ikaanza kuwa pressed like nyinyi ndio mna supply nini kwa Myanmar au mascammers. So wakatukatianga stima, maji, tukakaa for days, weeks without hizo stuff, but bado unaendelea kufanya kazi. Watawasha hadi generator, mtafanya kazi, unaona? So iliendelea kwa hivyo ngori, food nini. Sasa ilifika to a point sasa like kuna military kutoka Thailand wanafaa come ku nini kufanya operation waokoe wale wasee wenye wako innocently trafficked there, unaona? And then but sasa these mafias ni wajanja upande wa akili. Yeah, like brain wise wako mbali sana. So wali create nini operation yao hapo ndani to convince us that operation, convince world like operation imefanyika. So ile kitu walidu, walikam, okay, walifanya venye ilikuwa inafaa kufanywa. Unaulizwa kama unataka kurudi home, nani amescamiwa nini na nini, but walikuwa pia wanaangalia wale potential wanawaficha kwa marooms. Yeah, huwezi enda, like unafungiwa kwa room mpaka hiyo stuff ishe. So mi venye tu niliona imefika to that point, nikasema this is the best opportunity ya kutoka hii place. Wacha saa hata nipelekwe place ingine, place sasa unaget, yeah, badala ya kukaa hapa juu hakuna hope. Like unaangalia hivi unasema like nitawahi toka huku lini? Kuna msee amekuwa huko 2 years, 4 years, 10 years, unaona? Unajiuliza utawahi toka huku lini, unaona? So tukapelekwangwa kwa rescue center, of which ilikuwa tu hapo ndani Scam City, nyumba zijamaliziwa. Hapo sasa ilienda kukua torture center ingine noma tena zaidi kuliko hata place tulikuwa tunafanya kazi, juu najua ni marebo sasa wametupeleka huko yani kuonyesha the world like kuna kitu imefanyika tu, mambo imekuwa sawa nini na nini, ndio tena turudishwe to these places. So kutoka hapo hivyo ndio I think tulipigwa torture mob sana hapo hivyo, kupigwa na mabombushtik nini na nini. Kuna time mguu yangu haikufanya kazi like for a week until sasa nilianza kuengage zoezi hapa na pale asubuhi na
Mbona walikuwa wanawapiga? Juu mnataka kwenda home?
kakitu tu kadogo, unaona, like ni ile like msee anakutafutia makosa ndio akupige, si ati yani ni furaha yao, unaona?
What?
Choo pale hivyo nini, maji no, yani food ilikuwa tu deadly, ilikuwa tu dangerous kabisa. Nakumbuka juu hatukuwa na simu, kuna msee mmoja simu yake I think sijui alificha aje, alificha simu yake. Hiyo ndio simu tulitumia cause nili reach out huku, nika text wase wawili watatu, then sasa ndio I think kukaanza kuwa na news. Before tutoke huko hivyo kulikuwa na news nini na nini. So ndio Ndio tukajulikana tuko huko hivyo na gava ya Kenya na tuko nafaa kuokolewa. Kumbuka bado hao marebels hawajakubali juu hao mafias wamelipa wasee watutorture zaidi tukubali kurudi back to na ile design kwa torture mpaka unasema, "Hey, mimi niruhusu tu nirudi tu pale niendelee na kufanya kazi than kusuffer hapa hivi."
Walikuwa wanataka mseme hivyo.
But tulipiga moyo konde pale hivyo, tukasema, "Hey, mi kwanza mi nilikuwa nasema nime lose hope na hapa kabisa, wacha whatever ita happen it happen, kwani iko nini?"
Kitu niende home.
Lakini mi nikishika hiyo gun pia lazima nivuke na mmoja ama wawili, unaona?
Aki, aki.
Yaani nilisema hivyo, nilisema nikishika hiyo gun hivi lazima nivuke na wawili ama watatu.
Inafikanga hiyo point kwa life.
So tukiwa pale hivyo, I think ilikuwa kitu kama one month, and then sasa venye to reach out, I think gava ili reach out to ambassador wa Kenya huko Thailand, ndio sasa akaanza akakuwa pressed kufuatilia. Unaona sasa Thailand lazima ibonge na gava ya Myanmar, na Myanmar kumbuka haiko in control ya, sorry, gava hiyo ni ya military ya Myanmar iko in control ya ni rebels, si tuko under rebels, unaona? So hata wakibonga na hiyo ni gava ya Myanmar, still bado lazima wabonge na rebels ndio tukubaliwe kutoka, na hawako ready kutupeana, understand?
Kweli?
Juu tulikuwa almost 7000 wasi wanataka kurudi home, different nationalities, na mse mmoja kumtoa country yake kumleta pale vyo ni do kibao. So you can imagine 7000 kulose hiyo ganji yote. So walifeel pain au mamafia, ndio maana walikuwa na behave hivyo. So process ilikuwa hapo tu ya kubonga hapa na pale, ambassador Thailand, Myanmar, until now ilifika to a point sasa kila embassy imeanza kuitisha wase wake, India, Vietnam, wapi wameanza kuitisha wase wao, hizi manini powerful powerful kiasi kina India wameanza kuitisha wase wao. Kwanza India walikujia wase wao na ni chopa yao ya kijeshi, so wakachukua wase wao hivyo hivyo. So ikakuwa sasa rebels lazima tuwapeane, but wanapeana shingo upande, mnakuwa tortured vibaya sana. Unaona? So kutoka hapo hivyo ndio sasa sisi ndio tulikuwa mwisho mwisho, ndio tukapeana kwa gava ya, tukapeana kwa ambassador wetu, tukatolewa huko. But before tutoke huko, kila kitu mimi nirudi tu na nguo venye nilikuwa nayo, and lucky enough my passport, unaona?
But simu ilikuwa ishaenda.
Hiyo wanaiflash kila kitu, nini na nini na nini, evidence nini, vitu zote wanachukua. Hata kama ulikuwa umeenda na laptop yako, si nilikuwa nimekushow mimi nilikuwa vitu nilikuwa naenda kufanya zangu kando, yeah, laptop zako nini, ma mics na zina like hakuna kitu natoka nayo huko hivyo, unaona?
Oh yeah. Maskini.
So kutoka hapo tukakuwa handed over, tukashughulikiwa kila kitu, and then tukarudishwa back home.
Wa, wa, wa.
Story ni mrefu, nimeikata ndio vitu ni mob, unajua pia
What?
wale wasee ni wadedi wanaanza kufuatilia manze, sipendi hiyo.
Hey, I'm so sorry. Hey, I'm so sorry bana. Hey, I'm so sorry. We. So when uliona tu touchdown hivi Kenya, how did you feel?
Sikuamini but nilifeel fiti. Hata in fact kuna certain earthquake ilifanyika tukiwa hapo. Sijui kama unakumbuka the biggest earthquake.
Walai. Kulikuwa na
Ikatingisha hiyo nyumba ilikuwa imekaa hivi nataka kunini bana, karibu hata niseme saja mi nimerepent tu, acha nikam. Ilipiga hiyo nyumba karibu hata nini izame. Unaona?
That's quite an overwhelming story, to be honest. And you didn't have to go all through that. I'm so sorry bana. Hey!
Ishapita, nisha heal manze jo.
Kutafuta, kazi ya kutafuta inaweza fanya uingie kwa a lot.
Ingekuwa tu unazaliwa una enjoy life ingekuwa fiti, but sasa lazima utafute.
Lazima utafute pole sana. Hata nikisema pole sana na feel nime underperform, nime undersema.
Lazima utafute kwa hii life.
Sijui kitu nitasema, but what I know is God uko na reason ya kila kitu.
Because yeah, God ndiye alinishikilia, niko sitaki kudanganya juu I used to pray. Nilikuwa na Bible yangu tu pale. Nilikuwa tu na Bible yangu tu pale pole pole kila day naomba, naambia manze Sajai, najua yenyewe nimekaa huku na nilimess, lakini najua huwezi niachilia hivyo, unaona? So kila time nilikuwa na nini naomba.
Hey, sawa sawa. Thank you so much kwa kukuja Sips and Soul, kwa kushare your story, kwa kugive out, the part whereby it was crucial for your life. Thank you so much.
And the funniest thing ni hata hivyo these cartels bado wako tu hapa walking free.
That is something inauma manze.
And that's the worst part, imagine. Ah, na bado watu bado wanapeleka watu wengine huko.
Wanapeleka wasee. When I came back, nilikuwa very passionate about creating awareness, and that's why niliamua kupeana hii story. Nimeipeana sana, like nilikuwa passionate kuelezea wasee like what's happening, cause nilikuwa na feel mbaya, like msee mwingine mwenye ingekuwa ni sizi yangu maybe ako huko hivi wana pass through the same thing, ningekuwa na feel aje, unaona? Wasee watoi wao wako huko wana feel aje wakiwa hapa hivi, understand?
Haki ya Mungu. Na bado kuna watu waliachwa huko.
Kuna wasee wenye sasa wale wenye walikuwa na chenye walikuwa wanajua chenye wadu, wale sawa, wale wa magaidi, una get?
Ndo wamebaki tu bado huko. Na hao wako sawa na hiyo life.
Na wale wenye walifichwa fichwa huko hivyo,
Hao wako sawa na hiyo life.
kuna wasee wako sawa nayo, siwezi danganya, kuna wasee wako sawa nayo wanafurahia, na wale ni wale wenye wako na privileges huko sasa. Wacha niseme hii before ni unaona ukifika huko hivyo kuget hizo mambo na client akudepositie do si rahisi. So these Kenyans, mtu akifika huko anakuwa disappointed na anakuwa savage. And what he or she anadu ni anaanza kuna hii deal moja yenye inakaa safi, like anaanza kuconnect wasee kuja huko. Ukiconnect msee mmoja hadi afike huko hivyo, unalipwa ganji, unalipwa ganji zako mob sana. Kuconnect tu msee, umeongea naye, umemconvince akuje job huko hivyo, ameshughulikiwa nini na nini, afike hivi, wewe unalipwa ganji zako na uko huko. So hiyo ndio kazi mostly wale wenye wako successful wako huko wanafanya. So ndio maana ana convince msee, mimi niko na ganji nini na nini na nini, unaona, wewe kuja nini na nini, na wako na very sweet mouth, like watakushow, so unaona mimi niko hapa nini na nini, but pia anatafuta do za kutoka huko hivyo, za kujibuy kutoka huko, na hiyo ndio the only way anatafuta.
Yes, wewe ukuje.
In fact hata ule msee mwenye alikuwa ameenda wa kwanza, mwenye nilikuwa nimekwambia ameniambia fiti, nilifika tu hivi, ananiambia manze mimi nataka kurudi home.
Hai, ai, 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 ai. So yeye alikuseti wewe, yeye akatoka.
Akaniambia tu kweli, mimi niliambiwa tu manze jo.
Ushaona Squid Game? I feel like hiyo ni mlikuwa mmeenda ku act Squid Game, ni venye tu wewe uli survive.
Aliniambia tu kweli manze, mimi yenyewe mimi sikuwa na option nyingine, ndio nitoke hapa hivi ningefanya tu hivyo. Lazima tu ningefanya hivyo. Na alitoka mbele yangu by the way. Yeye alisaidiwa akatoka. Alihepeshwa nini na nini akatoka, nikabaki huko. Ndio maana nilikuwa very passionate kuambia wasee manze chenye kina happen huko hivyo manze.
Aki jamani, don't, you're so kind regarding that you've gone through all that na hujauza bado mtu.
Unaona?
Manze ukangoja mpaka ati gava ikasema ukuje. You're so patient first and so kind. And manze endelea na hiyo roho.
Ah, naendelea but though.
Be the reason why people believe they are good people on this earth. But right now I believe they are good people on this earth because of you. Because if you kama ungekuwa unataka, if you would have wanted to even call Victor or me, ungetuita na utuuze huko.
Yeah, though. Ah, pesa mingi sana.
Pesa mingi sana na wewe utoke.
Ah, pesa mingi sana. Though wasee ni macartels hapa Kenya na wako na connection nini kwa gava, kwa hizi offices bigi bigi. So wana feel like the moment by the way walikuwa wananicall wananiambia withdraw kutoka hizo ma interviews nini na nini na nini. Wananithreaten. Wamenitumia hadi hao ma fake DCIs, ma strangers nini na nini. But nilisemanga tu manze jo, if kama siku yangu itafika, wacha ifike, but me I'll do what I feel is right for me. Unaona?
Hakuna kitu wanaweza kufanya. Hata mimi mwenyewe nitapost hii video na nipost na post kwa TikTok yangu na kila mahali for people to beware. Shameless people, mnauza watu. That is human slavery. Trafficking hata in fact. That is so bad. Shame on them. And I'm calling them out. Na muachane na huyu kijana mzuri mwenye anajifanyia kazi yake town. Yo, mnasikia watu manzie wanaji nyie mnajua venye wasee wanasuffer hii mtaani, alafu nyie mnawapeleka watu tena kusuffer more. That is very bad. Shame on you guys. And if we find them, tunawa report. You don't know who is who in this town. Stop thinking that mnaweza tishia tishia mtu. Nipate mtu anamtishia. We will face each other. That is bad. Anyway, thank you so much for coming to the studio.
Na appreciate sana. Na appreciate tu sana. Tu mimi nataka tu boys mwenzangu pale hivyo ajue what is happening, ajichunge. Si mbaya, mimi siwezi kataza msee kwenda nje. Wewe enda tafuta.
Angalia hiyo kamera ukimwa, hiyo kamera kubwa tafadhali.
Naweza ambia boys pale hivyo si mbaya kwenda kutafuta. Siwezi kazia, yes nilipitia certain bad experience at first, but unaweza toka nje, go try your luck, but be very careful una engage na nani na ni opportunity gani una choose, unaona? Cause at the end of the day siwezi kuambia ukae Kenya na umake it, unaona? If kama kuna opportunity fiti na uko na luck na favor ya God, we go for it, but be very very keen, cause hawa wasee wako very smart, hawa matraffickers, na wana na kitu moja tu wana target ni trust yako.
Yes.
Once they have your trust, they will destroy you completely. So be very careful Sizi yako anaweza kuscam, buda yako anaweza kuscam, masa yako, beshte yako. Nilikuwa na wasee wengi wenye wamescamiwa na mafamily members, niko zile za what? Okay.
Okay, that's the worst betrayal.
Yeah, so be very careful. Do your thing.
Man, thank you so much. Tumeshukuru sana. Karibu tena kwa studio. If you have more stories that you want to tell regarding people traveling abroad, venye wasee wanafanyika, hata kama kuna rafiki ambaye maybe amepitia hayo kukuliko, waweza mleta tena ashare na watu, because at the end of the day, me I believe in order for you to succeed also in life and be peaceful, sema experiences zako, ambia watu ukweli, because mi najua kuna watu wengi sahii their papers are being processed thinking that they're gonna live a very good life na ni maGen Z, alafu unafika pale unapata it was not that. So sorry about that.
Unaona, in fact, venye na do hiyo awareness creation kwa account zangu, wasee wengi wana reach out, wana travel to that same same place, and I'm like, okay, mi siwezi kukataza, decision ni yako, but mi nitakwambia chenye kiko huko, chenye utapata nacho. Unaona?
Unajua mimi I didn't have a problem. Okay, sawa, tuna scam watu. Okay, sawa, mna scam watu. Okay, mnafanya hivyo, but why are you torturing human beings because someone is black? No, hiyo torture part ndo mi sikubaliani nayo. Sawa, umeita mtu mboka. Kuna watu wengi bado wanafanya hiyo kazi hata Qatar, hata Dubai. People are doing the scamming. It's there, we know it has been mentioned even in the news, but the torturing part is what I don't understand. Yeah. Alafu kuweka mtu msituni, kumnyang'anya simu, you know how bad that is?
Noma, kwanza mi nilikuwanga addicted na mambo na simu, so ilikuwa ngumu sana kuadapt, but ilibidi.
It is what it is. Sawa.
Unaweza imagine kukaa the whole day uko tu hapo, you just there.
Na ufai kublink, ufai kuturn, ufai kuyawn, unafaa tu kustay at computer.
You just there.
He.
Like unafanya kazi, una uachieve target yako.
Asante sana. Pole pole sana.
Na appreciate. Nisha heal. Venye nilikuja nilikuwa traumatized ni nini, nikaingia counseling kiasi for some few months, but sasa niko fit. Nilikuwa mbaya, nilikuwa na feel like hii life haiko worth it manze jo, hii nini? Yaani nimetry hivi alafu kwenda huko.
Yeah, kuna kuanga na hiyo beating yourself down, but don't. It happens. Yeah, asante sana kwa kukuja Touch Media Studios. Si tunashukuru sana, si ndio? Na Mungu akubariki, uendelee kwa life. You have a family, yani uko tu na maisha mzuri, si ndio? Sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much. That was a very touching story, guys. Remember, this is Sips and Soul, where we share, feel and also connect with human interest stories. Till next time.